Mtazamaji na msikilizaji, leo hii niko mahala pamoja ambapo kuna vijana wanafanya kazi na wanao ushauri kwa ajili ya vijana wengine ambao wanaogopa kufanya kazi ngumu, wakiona ni kujitesa na wakiona ni maumivu. Sasa naye kaka hapa anaweza kueleza kwamba yeye anaweza kufanya kazi hizi alafu na akajipatia kipato kizuri, na wakati huo huo atasema kwamba kuhusiana na vijana wengine ambao wanaogopa kwamba hizi kazi ni ngumu hawataki, basi anaweza kaanza kueleza. Wapo watatu, basi mmoja mmoja ataeleza kwa sekunde kadhaa ili kusudi ufikiwe na ujumbe huu. Karibu kaka, habari yako?
Naam, nzuri.
Ah, naona unaendelea na kazi.
Ndio tupo hapa tunawajibika.
Sawa sawa. Basi kuna msikilizaji na mtazamaji ambaye anataka kujua kile ambacho unachomtia moyo katika kazi hizi, maana wako vijana wanaogopa kazi. Wewe unashauri nini kwa wanaogopa kazi?
Mimi nawashauri wanaogopa kazi wasiogope kazi, kwa maana unapofanya kazi ndipo kunapokuja kukupa ujasiri na hata wa maisha yako, na hata unapohitaji mahitaji yako huwezi ukawaza kuiba, huwezi ukafanya njia tofauti na kazi. Kikubwa ni kujituma, na mwanaume huwezi kuchagua kazi.
Na kuna wengine wanasema kazi ya ujenzi ni ngumu, kama hapa mimi mnafyatua tofali kwa kutumia kibao. Mwingine anasema mi siwezi kabisa, bora nikae kijiweni. Huyo unamshauri vipi?
Huyo mi namshauri afanye kazi, kukaa kijiweni sio kazi, na hakuna kazi iliyokuwa ni rahisi. Kikubwa ni kufanya kazi ili kujenga nchi yetu na maendeleo binafsi.
Sawa sawa. Kwa hiyo ushauri wako kwamba ni kuzidi kufanya kazi ili kujenga uchumi na maendeleo binafsi na taifa pia.
Naam, ndio.
Sawa sawa. Ndiyo, niko na kaka mwingine naye hapa, naye anao ushauri kwa ajili ya vijana ambao wanaogopa kazi. Yeye akiwa na umri mdogo kabisa, lakini akichapa kazi. Je, kaka, unao ushauri gani kwa vijana ambao wanaogopa kazi wakisema ni ngumu kama hizi?
Mi nawaambia tu wajitume kwa sababu watu wanasemaga mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe, na maana kujituma ndiye mojawapo ya kujifunza maisha na katika kukupa mwanga katika maisha yako.
Sawa.
Oya, kwa hiyo tunachanganya udongo mwingine au?
Hasa kama sisi hapa tunapambana ili kujitafutia katika riziki, kupata na kukusaidia katika mahitaji madogo madogo. Inapaswa kufanya kazi ngumu ili kufanikiwa. Hakuna kazi rahisi katika maisha wala duniani hapa, ni kupambana tu, kujipa moyo ndipo mojawapo ya njia zaidi na kujifunza katika kulinda afya yako na kulinda katika maisha yako, ndipo itaweza kukusaidia. Kuna maisha zaidi ya baadaye, inatakiwa kama umri wetu huu tupambane ili tuweze kufanikiwa. Unaweza usipofanya kazi unajikuta unaingia kwenye makundi, unakuwa chokola, mara unakuwa kibaka, mara unakuwa jambazi. Hasa vitu hivyo havitakiwi kutokana. Huna kazi ya kufanya wala huna kitu chochote cha kufanya, inabidi tu ufanye hivyo ili upate hivyo. Lakini siwashauri hivyo kwa sababu kazi zipo, kazi kama za kupiga tofali, kazi kama kuna kazi nyingine zaidi ya hizi ngumu zaidi. Ni kupambana tu. Ukiwa mwanaume usiogope kazi.
Sawa.
Ninawashauri wajipe kazi, wajipe moyo, wafanye kazi, wajilinde tu na makundi katika ujambazi wala uchokola katika taifa letu.
Asante sana kaka.
Amen.
Kaka hapo unaweza ukaeleza kwamba nakuona una chepe hapo. Sasa je, hiyo kazi unayoifanya ni nyepesi au ni ngumu? Maana wako vijana wanasema kazi kama hii ni ngumu. Sasa unashauri vipi kwa dakika kadhaa?
Mimi nawashauri vijana wenzangu kwamba wasiogope kazi kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo ni rahisi. Kikubwa ni kuvumilia, changamoto ni lazima, na kama hivi unavyokuwa unapambana, unazidi kupata mudi ya kazi unayoifanya na ugumu wa kazi unazidi kupungua kwa sababu kila kitu unachokifanya hakuna kitu ambacho ni rahisi.
Sawa sawa.
Eh.